Kabisa. Na kwa picha, kwa jinsi walivyoziona, kuta ni mtu wa tofauti. Kama hivi baba amenivalisha vizuri, amevaa maburuti, viatu vya kitoto kweli, sio viatu vile vya nusu hivi ambavyo kiatu nakuta kimepinda pinda, yani kikubwa ambacho yani kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mungu sana sana, namshukuru Baba kwa malezi yake anayotulea hapa nyumbani.
Kinakuwa mbele. Amen, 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 amen.
Na anaposema kwamba afunge kanisa, kwa kweli sisi tutaenda wapi? Mfano kama sasa hivi matukio hatutamani kabisa, tunakaa hapa tunafanya kazi, shughuli, tunaenda huko kusaidia kujenga, na mpaka sasa hivi hapo tumeshabadilika kabisa kabisa, wala hatutamani hayo mambo. Na kwa sasa hivi tunamshukuru sana Baba kwa kutubadilisha hivi, mpaka watu wanatamani sana wao kama sisi, kumbe na wenyewe wameshindwa tu. Kwa mfano tulikuwa na ndugu yetu mmoja tunafanya naye hapo kazi, naye kasema Gwamaka, yani kwa saizi jinsi ulivyo hivi, na mimi lazima Jumapili nitahudhuria kanisani. Nikamwambia karibu sana, nikamwambia karibu sana, karibu sana, na wewe ndugu yangu karibu sana kanisani, karibu sana. Nadhani hata watu wengi sana, kuna wengine nimekutana nao wametoka huko SS kutoka kujenga, wananifahamu vizuri. Nikawa nimekutana nao akasema Makaveli, sasa hivi ndio huko hivi? Nikasema hapana, kwa sasa hivi siitwi Makaveli, sasa hivi naitwa Gwamaka. Sasa hivi kanisani naitwa Gwamaka. Kwa yale maombi yote nimeacha, karibuni kanisani. Wanasema yani wewe ndio kutukaribisha kanisani. Nikamwambia karibuni kanisani, kikosi kazi kwa baba pale, baba yetu Mwakipesile, wakasema Gwamaka tutakuja, Gwamaka tutakuja, ndio hii. Kwa hiyo namshukuru sana mzee, na usirudi nyuma, tutapambana, tutashinda tu, kama Mungu yupo tutashinda. Tunamshukuru Mungu, najua tutashinda. Kwa hiyo tusirudi nyuma, kikosi kazi, nondo nondo, chuma chuma, hakuna kurudi nyuma. Msafara wa kumpenda tu Mwenyezi Mungu na kusikia wazazi wanaongea nini, tuwasikilize wazazi.